Speak to me. Speak to me. I'm listening.
Maajabu ya neema ya Mungu. Nilikufundisha somo letu kabisa linatoka kwenye kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho, asema Bwana wa majeshi. Sasa pale kwenye neno Roho unaweza ukaweka neema. Si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho ama kwa neema yake, asema Bwana wa majeshi. Kwa kuna mambo mengine, kuna mambo mengine kwenye maisha yetu hakuna jambo tunaloweza isipokuwa kwa neema yake. Ndio maana neno la Mungu linasema tunayaweza mambo yote, yote. Tunayaweza mambo yote. Hajasema moja, anasema yote. Hajasema madogo wala makubwa, amesema yote. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Maanake hata leo kuja kanisani umewezeshwa. Hapo ulipokaa umewezeshwa. Hivyo unavyoshangilia unawezeshwa. Kwa chochote ambacho unahisi kwamba unakifanya kwa nguvu zako, ni uweza wa Kristo ndani yako. Twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hapa Biblia inasema si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho, asema Bwana majeshi. Ukijifunza kunyenyekea na kusalenda, tunaita ni kama kusalenda. Ukijifunza kusalenda chini ya neema ya Mungu, itakunyanyua na kupeleka mbali. Kwenye haya maisha huwezi pambana mwenyewe ukatoka. Fanya uwezavyo, pambana uwezavyo. Kuna waliopambana zaidi yako na hawajafika popote. Kuna waliokuwa na bidii zaidi yako na hawajafika popote. Kuna waliofanya zaidi yako na hawajaenda popote. Maanake ikitokea wewe leo ukatambua kwamba hii bidii nilionayo, wapo waliowahi kuwa na bidii kuliko hii ya kwangu. Hii kazi nilionayo, wapo waliowahi kuwa na kazi kuliko hata hii ya kwangu. Hizi nguvu nilizonazo, wapo waliowahi kuwa na nguvu kuliko hata hizi za kwangu. Lakini pamoja na hayo yote hawakufika popote. Utajua namna ya kunyenyekea chini ya neema. Utaelewa na utajua namna ya kunyenyekea chini ya nini? Ya neema. Iwapo utatambua chochote unachokifanya, wapo watu waliowahi kufanya. Hakuna kitu unachokifanya leo ambacho hakuna aliwahi kufanya. Hakuna jipya hapa chini ya jua. Chochote unafanya leo kuna mtu aliwahi kufanya. Sasa kama ni kitu ambacho watu waliwahi kufanya na katika kile walichofanya hawakufika walipotamani kufika, it means na wewe usipotambua maana ya neema kwenye maisha yako, unaweza ukaishia kuwa kama wao. Ndoto ulizonazo, nataka nikuhakikishie wazazi wako walikuwa na hizo ndoto. Ama ndugu zako pia nao waliwahi kuwa na ndoto za namna hiyo. Mahali unatamani kufika, wapo watu pia wanatamanio la namna hiyo. Jinsi unavyotaka kufanikiwa, unavyotaka kuinua, unavyotaka kufanya mambo makubwa, wapo watu waliwahi kutamani kama wewe pia, lakini wameishia kufa bila kuona chochote. Ndio maana nimekuletea maajabu ya neema ya Mungu. Maanake ukiwa chini, kunyenyekea chini ya neema ya Mungu, utauona mkono wa Mungu aliye hai. Tuko pamoja? Ukiwa tayari kunyenyekea chini ya neema ya Mungu ikubebe. Huwa kuna ndege anaitwa tai. Tai akiwa anapaa kuanzia chini anatumia nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ila anapokuwa amefika juu kabisa mbali, ambapo ndege wengine wao hawafiki mara nyingi, hata ndege wengine naona wanajaribu, huwa anatandaza mabawa yake. Bwana Yesu asifiwe. Hasumbuki kufanyaje? Kupaa. Huwa anatandaza tu mabawa yake, alafu upepo unampeleka tu. Anaogelea tu. Hasumbuki tu. Ndio neema ilivyo namna hiyo. Utashangaa unafika level kwenye maisha yako. Neema ikija juu yako, unashangaa maisha yanatereza tu, hakuna chochote unahangaikia. Unashangaa kitu kile kile wengine wanapambana wanatoa jasho, wewe unapita tu. Wataishia kusema wewe utakuwa majini. Hapana, sio majini, ni neema ya Mungu. Kuna mtu tuko wote hapa? Kuna tani nikwambie, chochote unachotamani yupo mtu aliwahi kutamani kama wewe. Chochote unachofanya yupo mtu aliwahi kufanya kama wewe. Ndoto ulionayo yupo mtu aliwahi kuwa na ndoto kama wewe. Lakini kwa sababu walikosa neema hawakufika popote.
Sasa ukishajua hilo, jua na wewe usipopata neema ya Mungu utapambana kama wao na utofika popote. Familia yako ambao wakufika popote, ndugu zako ambao wakufika popote, usiniambie kwamba wana ndoto za kufanikiwa. Usiniambie kwamba walikuwa wamwamini Mungu. Yawezekana walikuwa wanamwamini Mungu kuliko hata wewe. Yawezekana walikuwa wanapambana kuliko hata wewe. Lakini pamoja na mapambano yao hakuna popote walipofika. Na wewe usitembee kwenye mnyororo ule ule. Unahitaji kuita neema ya Mungu ije juu yako.
Amen.
Nilisema nini maana neema? Neema ni usaidizi wa Mungu. Neema ni usaidizi wa Mungu. Neema ni usaidizi wa Mungu, maanake Mungu anakuja kwenye msaada kukusaidia. Kwa maanake hao wengine wamepambana, lakini walichokoswa ni kitu kinaitwa neema, usaidizi wa Mungu. Kwa ukipambana kwa nguvu zako ukakoswa kitu kinaitwa neema ama usaidizi wa Mungu, unaweza upambane ukaishia pale pale kama wengine walipoishia. Ukaishia pale pale baba yako alipokwamia. Ukaishia pale pale mama yako alipokwamia, kwa sababu na wewe hujatambua kitu kinaitwa usaidizi wa Mungu ama neema ya Mungu. Ndio maana nataka Mungu aliye hai akusaidie leo.
Amen.
Daudi akainua macho yake akatazama milima. Zaburi 121 pale. Anasema nikainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Manake usaidizi wangu unatokana na Mungu aliyeziumba mbingu na nini? Na nchi. Na nataka nikuhakikishie leo, ukipata cheo, ukipata nafasi yoyote kwa kusaidiwa na mwanadamu, ukipata kitu chochote kwa kusaidiwa na mwanadamu, kile kitu mwanadamu anaweza kukiharibu. Kuna mtu hajanielewa hapa?
Amina.
Ukijikuta kuna kitu chochote umekipata kwenye maisha yako kwa njia ya ubinadamu, ama mwanadamu amekusaidia, ama umepambana mwenyewe umeweza kufika pale, it means siku ukikosa nguvu utaanguka chini. Ama mwanadamu anaweza kukuangusha kwa sababu aliyekuinua ni mwanadamu. Lakini hata nikwambie kitu kimoja leo, ukiinuliwa na neema hakuna mtu anaweza kukushusha.
Amen. Amen. Amen.
Ukipewa kitu na neema hakuna mtu anaweza kukushusha.
Oh yes. Amina.
Ni kile tu. Mnaona kuna watu mnaweza mkawatukana. Unaona kuna watumishi kila siku wanawatukanwa, mafrimasoni, sijui wanaua, sijui watu wa kafara, sijui vitu gani na vitu kama hivyo, si ndio eh? Wanatukanwa kila siku, wanaibuliwa makesi ya kila siku, lakini mnaona wanarudi nyuma. Mtu aliyeinuliwa na neema huwezi shusha kwa maneno, huwezi kumshusha kwa mambo yako ambayo umeyapanga, huwezi kumshusha kwa mipango yako. Ndio maana leo ukiweza kuitambua maana ya neema na ukanyenyekea chini yake, neema ikakubeba, hakuna hata kuzimu jiunganishe namna gani, haiwezi kukushusha.
Amen. Amen. Amina.
Hata kuzimu yote ijipange, iseme tunakuja kuangusha uchumi wa fulani, tunakuja kuangusha huduma ya fulani, tunakuja kuangusha ndoa ya fulani, tunakuja kuangusha familia ya fulani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ikiwa hicho kitu umepewa na neema, watapambana wanavyoweza.
Amen. Amen.
Wakati wanapambana na wewe, wanapiga tunguli, wanahisi kesho wataamka umelala, ndo kesho unaongeza kitu kingine.
Amina. Oh yes. Amen.
Wanachapa tunguli, wanasema tumemaliza hapa, ndo kesho wanashangaa unaenda level nyingine.
Amen.
Wakati wanafanya figisu za kukuangusha, wanasema hii figisu lazima tumweke chini.
Amen.
Pale pale walipotarget kukuzuia, hawajaweka mtego wao, wanashangaa ulishapanda level nyingine.
Amen.
Aliyebebwa na neema hawezi angushwa na mapepo.
Amina.
Aliyenyanyuliwa na neema hawezi angushwa na wanadamu. Aliyeinuliwa na neema hawezi angushwa na mtu.
Amen.
Ikiwa neema ya Mungu utaitambua na ikaja juu yako, hakuna mtu atakuangusha kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Hakuna mtu atakushusha kwenye maisha yako.
Amina.
Hakuna mtu atakuweka chini.
Amina.
Ndio maana nilitaka niishie siku ya Jumapili baada ya kuwa nimekupaka mafuta.
Oh yes.
Mungu akaniambia niendelee kufundisha habari ya neema.
Amen.
Mungu anataka uitambue neema.
Amen.
Nikupe siri ya mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni huwa kile kinachofanya kwako ni kile ulichokitambua.
Amina.
Mambo ya rohoni yako hivi, kama hujakitambua kitu hakifanyi kazi kwenye maisha yako. Kinaweza kikawepo mpaka ukitambue ndio kinaanza kufanya kazi. Kwa manake kama hujui habari za neema, ni ngumu sana neema kufanya kazi kwenye maisha yako.
Kama hujui habari za Roho Mtakatifu, ni ngumu sana Roho Mtakatifu kufanya kazi kwenye maisha yako.
Amen.
Kama hujui habari za malaika, ni ngumu sana kuwaona malaika wakifanya kazi na wewe. Ndio maana ni muhimu kwenye mambo ya kiroho uweze kulitambua jambo. Ukisha kijua kitu, ni rahisi sana kile kitu kuanza kufanya kazi na wewe.
Amina.
Ndio maana leo niko na kufundisha habari ya maajabu ya neema ya Mungu.
Amen.
Maana ya maajabu ya neema ya Mungu ni kile neema inaweza fanya kwenye maisha yako.
Amen.
Ukitambua maana ya neema, nguvu ya neema, uwezo wa neema, na neema hiyo ukaiachilia ikaja juu yako, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo neema ilivyo.
Oh yes.
Ndio maana unaweza kukuta kuna mtumishi ameanza kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana miaka 20 lakini ana waumini hao au 20 au 10. Lakini kwenye huduma na miaka mingapi? 20. Ni kwamba ni kweli anatumika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu hajakitambua kinaitwa nini? Neema.
Neema.
Neema ndio huinua watu.
Amen.
Neema ndio hutoa watu chini kuwapeleka juu.
Amen.
Neema ndio husaidia watu kuwatoa level moja kwenda level nyingine.
Amina.
Maana usipotambua neema, usipotambua maana ya neema, usipotambua umuhimu wa neema kwenye maisha yako, utapambana kwa nguvu zako na unaweza usifike popote. Lakini neema ikija, hakuna cha mzimu, hakuna cha bibi wala babu, hakuna cha nani. Utashangaa ghafla unanyanyuliwa juu.
Amen.
Neema ikija juu ya mtu, hata vita yake inakuwa nyepesi. Haleluya. Daudi baada ya kuwa amepokea neema, aliposimama mbele ya Goliati na kamwili kake kadogo, kwa sababu ya neema. Hivi jiwe la kawaida linaweza kuua mtu? Ni neema. Naongea na watu.
Amen.
Daudi kuna neema aliyokuwa ameibeba isiyokuwa ya kawaida. Ndio maana aliporusha jiwe moja, vita yake ilikoma pale pale.
Amen.
Maana ukipokea neema hata leo, vita yako inakuwa nyepesi.
Amen.
Vita ile ile wengine wanapambana miaka, wewe ndani ya muda mfupi umeshamaliza. Ukipata neema, biashara ile ile wengine wanafanya, kazi ile ile wengine wanafanya kwa miaka ndo wanakuja kufanikiwa, wewe ndani ya muda mfupi wanashangaa umeshafanikiwa.
Amen.
Nilikwambia kuna aina mbili za neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina ya kwanza neema niliwaambia ni neema ya wokovu.
Amina.
Neema ya wokovu hii unaipata kwa njia ya kuokoka. Ndio maana Biblia inasema kwamba tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. Tuko pamoja?
Amen.
Ni kwa njia ya neema tumepata kuokolewa. Kwa manake neema ya kwanza inaitwa ni neema ya wokovu, ambayo ukishaokoka umeipata hii.
Amen.
Sasa ukishaipata hii haimaanishi tayari umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishaipata hii neema unaweza ukaipata na ukaendelea kuwa maskini na ukaendelea kuwa mgonjwa. Unaweza ukapata neema hii ya wokovu na ukaendelea kupata challenge, mateso yakaendelea kubaki pale pale, na umeokoka. Kwa nini nimeokoka na mateso yananipiga? Yeah. Kamsome Lazaro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alikuwa mtu wa Mungu aliyeokoka, lakini mateso yamebaki pale pale. Kwa kuna uwezekano wa kupokea neema hii ya wokovu na ukaendelea kuteseka. Kuna uwezekano wa kupokea neema hii ya wokovu na ukaendelea kuwa mgonjwa. Kuna uwezekano wa kupokea kwa sababu neema hii inashughulika na roho yako kwenda mbinguni. Haishughuliki na wewe kufanikiwa hapa duniani. Lakini neema ya pili sasa ndo inahusika na habari za wewe kufanikiwa hapa duniani, ambayo ni neema ya kufanikisha.
Amen.
Inaitwa ni neema ya kufanyeje? Ya kufanikisha, ambayo neema hii sasa Mungu ameachilia juu ya watumishi wake.
Amina.
Ndio maana unazuka huko nyumbani umeomba Mungu miaka, Mungu akupe kazi, lakini unashangaa upati kazi. Umeomba, lakini baada ya kufika mbele ya mtumishi wa Mungu anakutabiria ama anakutamkia, anakwambia kuanzia sasa nenda pokea kazi.
Amen.
Alafu unashangaa baada ya kutoka pale unaenda unapokea nini? Kazi. Kazi ile ile ambayo umeomba miaka yote. Manake nini? Ulichokutana nacho ni nini? Neema ya kufanikisha.
Amen.
Neema ya wokovu ulikuwa nayo, lakini neema ya kufanikisha ulikuwa hauna.
Amen.
Na hiyo neema Mungu ameiachilia juu ya watumishi wake.
Amina.
Ili naongea na watu hapa.
Amen.
Ukishakutana na watu wa Mungu sasa ndo unapokea neema ya aina hii, inaitwa ni neema ya kufanyeje? Ya kufanikisha.
Amen.
My God, sio kama hapo mtu ananielewaga.
Amina.
Mimi nimeokoka.
Wachawi hawezi kuniroga. Unaokoka na kurogwa, unaendelea kufanyeje? Kurogwa. Tena asilimia kubwa wanaotiliaga hapo wamerogwa ni warokole hao hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuna neema Mungu inaitwa ni neema ya kufanikisha.
Amina.
Jamani, hivi mtu akiokoka ndo amefanikiwa, si ndio? Ndio ulifundishwa hivyo na mchungaji wako, si ndio? Sio kweli. Watu wengi wameokoka na wamekufa wakiwa maskini. Yaani sitaki nitaje ndugu yako wala rafiki yako. Nataka nimuongelee Lazaro ambaye aliandikwa kwenye Biblia. Tunamuona wazi wazi. Biblia inasema pamoja na wokovu wake na kumpenda Mungu kote, aliishia kuwa muombaomba kwenye geti la tajiri na mbwa wakimlamba. Maanake alikuwa ni mgonjwa. Cha kwanza alikuwa ni mgonjwa, cha pili alikuwa ni maskini. Yote unganisha magonjwa, umaskini, yote alikuwa ya Lazaro. Lakini tunaona baada ya yeye kufa alienda mbinguni.
Amina.
Hakwenda mbinguni kwa sababu ya umaskini. Alienda mbinguni kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu.
Amen.
Alikuwa ni mtu aliyeokoka Lazaro.
Amen.
Lakini umaskini ulimpiga hapa duniani vibaya mno. Magonjwa yalimpiga hapa duniani vibaya mno, kwa sababu alikosa kitu kinaitwa neema ya nani?
Ya Mungu.
Ya kufanikisha. Tuko pamoja? Alikosa kitu kinaitwa neema ya kufanikisha. Na nikasema hii neema ina njia zake za kuipokea. Wakorinto wa pili mstari wa 6 pale niliwaambia kwamba msipokee neema ya Mungu bure. Kwa neema ya Mungu inapokelewa. Neema ya Mungu hupokelewa. Kwa nikamwambia namna ya kwanza ama njia ya kwanza ya kupokea neema hii ni unyenyekevu.
Amina.
Nikamwambia hata wewe fuatilia hata mwanamke ambaye sio mnyenyekevu kwenye ndoa yake, hakuna neema kwenye ndoa yake. Kwa neema hii inatembea pale ambapo kuna kitu kinaitwa nini? Unyenyekevu. Wewe ni kijana unataka kuzeeka, nimekaa narudia rudia haya ili ya kuingia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujifunze kuwanyenyekea wazee. Simple. Wewe ni mama unataka neema kwenye ndoa yako. Hii neema haitokani na mume wako, inatoka kwa Mungu mwenyewe. Unyenyekevu.
Amen.
Jifunze kunyenyekea mume wako. Uje uone kuna neema ulikuwa uioni, utaanza kufanyeje? Kuiona.
Kuiona.
Kuna dada mmoja ameniletea ushuhuda jana. Ni yule nani? Ni Irene nadhani, kitu kama hicho. No, Irene. Huyu alileta nani yule mama, Irene. Huyu mama alinipigia simu. Alikuwa hapa Mwanza, mume wake sijui alikuwa wapi. Akanipigia simu akaniambia, Apostle, naomba unisaidie. Sasa ni wiki ya tatu mume wangu hajanipigia nini simu. Nikamwambia wiki ya tatu. Nikamwambia analia. Sasa sio kawaida yake. Amekuwa ni mtu ananipigiaga simu lakini sielewi. Sasa Mungu akanionyesha pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe mume wake hana shida na yeye. Nikamwambia mbona naona rohoni Mungu ananiambia kwamba mume wako hana shida na wewe wala na mjagombana. Akaniambia ni kweli hatujagombana, lakini nashangaa tu hanitafuti tena. Sasa baadaye Mungu ikabidi anipe hekima ya kuweza kumsaidia yule mama. Nikamuuliza swali, wewe ulishamtafuta? Nikamwambia sijamtafuta, ila yeye ndo ananitafutaga. Nikasema kumbe wewe ndio ukajinga hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu amenionyesha kwenye ulimwengu wa roho mjagombana na hamna shida yoyote. Sasa inakuwaje kama mjagombana na hamna shida yoyote mnashindwana? Nikamwambia acha ujinga. Nikamwambia hivi mnadhania upendo huwa sio wa upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo ni pande zote wapi? Mbili. Sogea nifanyeje? Nisogee. Ndio maana ya upendo. Nikamwambia sio mume wako tu yenda anakupigiaga simu tu, anakupigiaga simu tu. Nikamwambia ni ujinga. Umeharibu upendo wako. Umeharibu ndoa yako. Na wewe jifunze kuwa pia unampigia simu.
Amen.
Nikamwambia sasa piga simu sasa hivi. Sasa hivi hapa ninakusikiliza. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia pigia mume wako huko aliko. Akampigia, akapokea. Alipopokea, kumbe baba wa watu anaumwa. Ana kama wiki mbili anaumwa, yuko kitandani. Halafu mwanaume yuko, mwanamke yuko busy, kamenuna, kameshavimba mpaka kanataka kupasuka. Hakana taarifa zozote, kameshanuna, hatakuwa na wanawake wengine tayari, hatakuwa ameamua kuniacha. Yaani kameshaongea mpaka kameongea na kuongea. Kumbe baba wa watu amelala kitandani. Kalivyopiga simu sasa ndo akamwambia, bwana mimi nilikuwa naumwa, nilikuwa nimelala kitandani, sasa ni wiki ya pili. Nikamwambia pole na nini na nini. Nikamwambia sasa kuanzia leo usisubiri akutafute.
Amen.
Mtafute wewe.
Amina.
Yule mama bahati nzuri akaamua kujifunza, akaamua kunisikiliza na akatii. Ndio sasa nakwambia habari za unyenyekevu. Akaamua kunyenyekea yale niliyomwelekeza, maelekezo niliyompa, na akaamua kuyafuata. Kwa ninavyoongea hivi kuna ndoa ya mama mmoja pia inapona hapa.
Amina. Amen.
Akaanza kumtafuta. Akaa namtafuta namtafuta, mwisho wa mwisho mume wake akamwambia hivi, alikuwa ananiambia mwenyewe jana. Mume wake akamwambia hivi, aisee, huyo mwalimu uliyempata, sijui ni mganga, sijui ni mwalimu, sijui ni nani, naomba uendelee naye usimwache.
Amen.
Anamwambia, unajua ukinipigia simu kunijulia hali, ninasikia nguvu hata ya kufanya kazi.
Amina.
Hata kama nikiwa nimechoka, najisikia ghafla nimepata hamu ya kufanya kazi. Kaambia kwa kweli nashukuru sana. Sasa alikuwa anampigia simu mara mbili mara tatu, sasa akaongeza.
Amen.
Kila muda anamtumia SMS, umeshakula? Unaendeleaje? Uko vizuri?
Amen.
Niambie sasa hivi. Kwani uko busy? Nakupenda. I sweet love you. Mambo mengi mengi. Kwa baba wa watu alikuwa ameanza kukonda, kaanza na kunenepa.
Amen. Amina.
Neema ikaanza kutembea kwenye nini? Kwenye ndoa. Ambia mi baba, ni kitu ambacho mimi sijawahi kufanya, kumnunulia mume wangu zawadi. Nashukuru Mungu aliyenikutanisha na wewe.
Amina.
Akasema juzi hapa nimemnunulia suruali nzuri, nimemtumia nyumbani. Nakwambia simu kila wakati.
Amen.
Nakupenda ni za kila wakati. Akasema this is nice. Unaona neema ilikuwa imeondoka kwenye ndoa yake kwa sababu ya kukosa kitu kinaitwa nini? Unyenyekevu. Tuko pamoja? Sema amina kama tunaelewana. Kuna wamama hapa, wewe mume wako mwingine unasema mi baba namtafutaga. Wewe ukimtafutaga tu ni hera. Haumtafutagi kumjulia hali. Ndio shida yako. Hakuna siku umemtafuta kumjulia hali, kile ukimtafuta watoto hivi. Ukimtafuta fulani anaumwa. Ukimtafuta hivi wewe hujali habari za familia. Ukimtafuta sijisikii vizuri. Ukimtafuta kosa ingine akiona hata simu yako era tayari hapa. Kwa anaona chuma ulete imeshakuja hapa. Kwa anashindwa hata kupokea simu yako, lakini hakuna mwanaume ataacha kupokea simu ya mume wake, wa mke wake kwa salamu kwamba anamjulia hali. Na natakataa. Ila mmewazoesha kwa wakiona simu tu anajua hapa hii simu inataka hela ama imeleta matatizo. Ni shida kwa kuna neema fulani inakosekana kwenye ndoa kwa sababu ya mambo kama hayo. Jifunze kuwa unamjulia hali bila hata pesa.
Amina.
Saa nyingine piga moyo konde, hata kama una uhitaji, angalau hata siku tatu. Unamjulia julia tu hali. Unapiga kamoyo konde siku tatu tu. So nyingi haufi.
Amen. Amina.
Alafu baada ya siku tatu sasa ndo unamwambia bwana nina shida 1 2 3. Utaona ndoa yako itapona, nakwambia.
Amen.
Ndoa yako itapona, neema itakuja na ndoa itafanyeje? Itapona. Wewe umekaa tu umenuna hivi. Kuna wanawake wengine hapo ukiona mwanaume ajaja mpaka saa ngapi unaanza kuvimba. Atakuwa wapi huyu mwanaume mpaka saa hivi? Tara atakuwa na wanawake zake. Mama watu, piga simu tena kwa upole. Baba fulani, mbona hujarudi? Kumbe pengine kapata ajali kabebwa mpaka yuko wapi? Hospitali. Hawajapata simu yoyote ya kupiga wamjulie ndugu yake yoyote ama mtu wake yoyote wa karibu. Huu unakaa tu na wazawaza tu mabaya juu ya mwenzako. Anza kumwazia mema kuanzia leo.
Amen.
Hata kama yuko guest, we mwazie yuko kazini.
Amina.
Waza mema, be positive. Mwambie mtu mmoja waza vizuri.
Waza vizuri.
Neema haiendi kwa watu wenye mawazo mabaya mabaya juu ya wenza wao. Waza mema, hata kama itakusaidia hata wewe mwenyewe kupona moyo wako.
Amen.
Kila wakati unawazaga wazaga vibaya tu. Ukiona amechelewa kazini atakuwa na wake zake. Ukiona amechelewa kurudi nyumbani atakuwa sijui yuko baa. Ukiona hata kama yuko baa, we mwazie tu kwamba atakuwa hayuko baa, atakuwa amebanwa na kazi. Na usiulizie kazini kama yupo au hayupo, wewe endelea kuwaza hivyo hivyo.
Amen.
Mpigie simu tu mwambie uko vizuri, lakini nilikuwa nakujulia hali tu, na hiyo ni saa 6, hujui kama anakuja au la. Mwambie nilikuwa nakujulia hali tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ukimaliza funga zako mlango lala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akija mfungulie, mwambie huko ulikokuwa safi, lakini najua utakuwa ulikuwa kazini, ulikuwa umechoka huko kazini. Na ukinusi hivi unasikia pombe zenyewe tu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unamwambia nawafundisha vitu wanangu, ngoja niwaambie.
Amina.
Wamama, uzuri leo mko wengi hapa. Yaani kama vile leo mko nyetu. Sasa nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwafundishe kitu. Vita kwenye ndoa, anayeumia sio mwanaume, ni mwanamke. Sasa ukishajua hiyo siri, wewe tafuta namna ya kuimaliza vita na sio kuwasha vita. Tuko pamoja?
Amen.
Siku zote vita ikiamka, anayeumiaga ni nani? Ni mwanamke. Wanaume kama tunaumiaga ni mara moja moja tu kidogo na penyewe. Sisi tumepewa mioyo mizuri mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ndo anaumiaga. Kujifunze namna ya kuweza kusimama. Tuko pamoja?
Amen.
Yes, hata saa nyingine akirudi saa 12 ndo anasikia kon kon kon. Fungulie bwana mimi. Kwani ni kwako hapa? Usimjibu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua mlango, najua hapa wapo wengi hapa waume zenu wanywaji. Fungua mlango, ukishamaliza fungua mlango, tuko pamoja.
Amen.
Mwambie baba fulani karibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie karibu. Si unafika umevima Sasa haleluya.
Amen.
Sasa wewe ukivimba na yeye amevimbishwa na shetani wake kule na pombe, nani atamsaidia mwenzake? Eh? Atamsaidia mwenzake. Ni kama warokore wa zamani, alikuwa akiona tu mlevi. Pombe. Eti nanuka pombe. Sasa kama ananuka pombe, nani atamhubiria injili aache hizo pombe? Ukimkimbia wewe, nani atakuja kumhubiria injili aache nini? Aache pombe, ikiwa wewe unamkimbia ambaye ni mzima. Kwa inabidi wewe ambaye ni mzima umsaidie ambaye sio nini? Sio mzima. Tafuta namna ya kumsaidia.
Amina.
Natabiri neema kwenye ndoa za wanangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Pakawa na neema kwenye ndoa yako.
Amina.
Kwa nilisema unyenyekevu na kitu kingine nilisema pia nini? Utoaji. Nikawasomea Mwanzo pale. Kwenye eneo la unyenyekevu niliwasomea Petro wa kwanza 5:5. Na kwenye eneo la utoaji niliwasomea pale Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili pale. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba nitambariki kila atakaye kubariki. Nikwambia kama unataka kufanikiwa kwenye eneo la uchumi, acha kubania pesa kwenye eneo la kutoa.
Amina.
Usipende hela kiasi kwamba unashindwa kutoa. Ukiwa wa hivyo huwezi fanikiwa. Neema ya mafanikio hii inakuja kwa wale ambao watu sio wagumu wa kuachilia.
Oh, yes.
Ndio maana ukisoma ile Mithali 11:24 Biblia inasema ya kwamba kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, na kuna yule azuiaye bado huelekea uhitaji.
Amen.
Kwa ukitawanya unaonekana wewe ni mtoaji sana, Biblia inasema unapokea neema ya kuzidishiwa. Lakini yule anayezuia, Biblia inasema huwa kuna roho inaita ni roho ya uhitaji itakuja juu yake. Kwa unakuta hata kile ulichozuia usitoe bado kinaisha na unaelekea uhitaji.
Oh, yes.
Lakini yule aliamua kutoa ukihisi ndo ataelekea uhitaji, ndo anaongezewa zaidi.
Amina.
Kwa jifunze kwenye eneo la utoaji, jifunze kutoa kama unataka neema kwenye uchumi haswa.
Amen.
Kwa sababu tunapoongelea neema kuna maeneo mbalimbali. Kuna eneo kwenye ndoa, kuna neema ya ndoa, kuna neema kwenye eneo la uchumi, kuna neema kwenye eneo la afya. Bwana Yesu asifiwe. Na maeneo mengine mbalimbali.
Amen.
Kwa tunapoongelea eneo la uchumi, kama unataka hela kweli, unataka Mungu akufanikishe kweli, jifunze kwa gharama yoyote kutokupenda pesa. Idharau pesa. Mwambie mtu mmoja, idharau pesa. Idharau pesa. Usione pesa ni kitu cha muhimu kwako. Usione pesa ni kitu cha maana sana kwako kiasi kwamba huwezi kuishi bila yenyewe. Ukiwa wa hivyo umekosea. Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa.
Amina.
Na anasema awekae tumaini lake katika mambo ya mwili amelaaniwa.
Amen.
Manake unapoweka tumaini lako kwenye mambo ya mwili, manake ni pesa, vitu vya mwilini, umelaaniwa. Kuna laana itakuja juu yako. Kwa unataka umtolee Mungu vizuri na uone mafanikio, idharau pesa. Idharau nini? Pesa. Usione kama vile bila yenyewe huwezi ishi. Iambie pesa, bila hata wewe ninaweza nikafanyeje? Nikaishi. Ili isikuteke na ikakufanya ushindwe kuwa mtoaji. Kwa neema ya mafanikio tunaipata kwa njia ya kufanyeje? Ya kutoa. Ukisikia mtumishi anakuambia nakuombea ufanikiwe kwenye pesa kiuchumi, anakudanganya.
Ingekuwa ni hivyo, wana maombi wote wanaombaga mpaka masaa 7 wangeshafanikiwa wote. Neema ya kufanikiwa kiuchumi haipo kwenye maombi, ipo kwenye kutoa. Kuna mtu naongea naye hapa?
Amen.
Kujifunze kutoa. Kama ingekuwa ni issue ya kuomba na kuombewa, kila siku naombewa guys. Na kila siku hata wewe mwenyewe unafanyeje? Unaomba, lakini bado mambo yamekataa. Kwa maana yake wewe unahitaji kujifunza namna ya kutoa. Biblia inasema nitawabariki watakao kubariki.
Amen.
Speak to me. Speak to me.